God is good. Na hakuna mtu ambaye ni maskini. Nobody is so poor to lack something to give. Na ndiyo maana hata leo masomo ya leo inatuambia ukarimu iko aina tatu. Kuna ukarimu wa mawe, kuna ukarimu wa sponge na kuna ukarimu wa honeycombs. Unajua honeycombs ni inabeba asali. Kuna watu ambao ndiposa watoe lazima wagongwe na tindo. Jiwe linaweza kutoa, lakini lazima uligonge litoe kokoto, si ni kweli? So kuna ukarimu ambao ni mawe, ndiposa atoe lazima agongwe na nyundo. Kuna ukarimu wa sponge. Sponge ndiposa itoe, you have to squeeze it. Na kwa hivyo kuna watu ambao ndiposa watoe lazima ufinye. Kuna ukarimu ambao ni ukarimu wa honeycombs, mahali ambapo asali inategwa na yule anakuja kutoa asali anatoa tu ile, anainamisha inatoka, anarudisha, na baada ya miezi 3 iko asali nyingi. Mungu ni mwema. Na kwa hivyo tunapoambiwa tutoe na tusaidie, tuwe wakarimu, ni ukarimu wa aina gani? Ni ukarimu wa the honeycomb, such that you can give your sweetness in goodness. Ndiyo Biblia inasema, Wakorintho wanasema Mungu anapenda wanaotoa kwa ukarimu bila kunung'unika. God loves a cheerful giver. Na kwa hivyo basi, siku ya leo ndiposa tuweze kupata baraka. Hakuna mtu ambaye hana kitu ambacho anaweza kutoa, hata ikiwa wewe ni maskini. Na by the way, Mungu anajua kubalance. God knows how to balance. Na nimeangalia na ninajaribu ukiangalia hasa wale ambao hawajapewa sura mzuri, wanapewa mali kabisa. God is good. Saa zingine unaweza angalia mtu na unaona kweli anarudi, Mungu anambariki na very beautiful wife. Unauliza, hii sura si ni kweli? Wewe Mungu anaweza kukubariki na sura nzuri, anaweza kukubariki na a good heart, anaweza kukubariki na very good brain. Na ni kweli saa nyingi huko mfuko kavu. Ni kwa sababu gani? Mungu anajua kubalance the equation. Hakuna